Uwepo wako pamoja nami ni wa maana sana. Asante sana kwa sababu umeendelea kuwa pamoja na mimi katika Habari Cloud. Sasa tusonge pamoja kwenye habari za uchumi. Serikali imesema mfumo wa ukusanyaji wa takwimu za kilimo na mifugo una nafasi kubwa tu ya kuongeza tija katika sekta hiyo, hususan wakati wa utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya milenia. Taarifa ya Azizi Kindamba inasomwa na Asia Matona.
Serikali imesema mfumo wa ukusanyaji wa takwimu sahihi za kilimo na mifugo una nafasi kubwa ya kuongeza tija katika sekta hiyo, hususan wakati huu ambapo serikali ipo katika mkakati wa kutekeleza dira ya maendeleo ya mwaka 2025. Mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Dr. Albina Chuwa, amebainisha hayo wakati wa ufunguzi wa mafunzo maalum ya tafiti za kilimo na mifugo yanayoendeshwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Amesema lengo la tafiti hizo ni kuhakikisha serikali inapata takwimu zilizo sahihi ili utekelezaji wa sera ya kilimo uendane na matokeo yake.
Utachukua takribani siku 20 kukusanya takwimu kwa sababu nimesema tunatumia njia za teknolojia. Mwezi Juni mwaka huu tunatoa majibu. Tunatoa matokeo ya takwimu hizi ili ziweze kuingia katika bajeti ya mwaka 2016-17.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mkuvililwa Simkanga, ameeleza umuhimu wa tafiti hizo na jinsi serikali itakavyozitumia katika kupanga mikakati yake.
Hakuna kitu kinaweza kuligharimu taifa kama kuwa na takwimu zisizo sahihi. Zitaigharimu taifa kwa kupanga mipango isiyo sahihi, kutunga sera zisizo sahihi, na nasisitiza takwimu zitakazotokana na utafiti huu ziwe sahihi.
Kuhusu tafiti hizo kama zimekuja wakati mwafaka kulingana na hali ya kilimo na ufugaji nchini, mwakilishi huyo wa katibu mkuu anabainisha.
Na kwa upande wa sekta ya kilimo, sasa hivi tutaanza kutekeleza mpango wa kuendeleza kilimo awamu ya pili ambao unatekeleza mipango ya kitaifa. Hatuwezi kutekeleza mpango huu tukiwa hatuna takwimu zilizo sahihi. Nafikiri tunatakiwa kuanza kutekeleza na takwimu zilizo sahihi, na kwetu sisi imekuja wakati mwafaka sana.
Naye mmoja wa washiriki wa mafunzo ya tafiti hizo, Felix Mkumbo, amezungumza na Clouds TV na kuelezea jinsi zitakavyoisaidia serikali.
Mimi kama mimi naomba tushiriki uwe mzuri na tunapoenda tukutane na mwamko wa wakulima wenyewe ambao tutaenda kuwahoji na kupata takwimu ambazo zinahitajika.
Kwa mujibu wa tafiti za Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, sekta ya kilimo pekee imeweza kusaidia asilimia 28 katika pato la taifa kwa mwaka 2015.
Asante sana Azizi Kindamba pamoja na Asia Matona, na huo ndio mwisho wa habari za uchumi ndani ya Uchumi Zone. Jacob Mbuya yeye yuko tayari kabisa kukushika mkono alafu kutembeze viwanjani.
Keo unayefahamu. Tunaamini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Hivyo jiunge nasi Habari Clouds tukupe undani wa viwanjani leo.